Yakobo katika hii Mwanzo sura 32 mstari ule wa ni hiyo, mimi sisomi, sitaenda kwingine, ni hapo tu, maana ndio nitaenda napo nipamalize. Yakobo hiyo sura ya 32 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi. Sorry, Mwanzo ati Yakobo. Habari za Yakobo, sorry. Yakobo akashika njia yake na malaika wa Mungu wakakutana naye. Yakobo hapa anashika njia, anaelekea wapi? Anaenda kukutana na ndugu yake Esau ambaye walikosanaga huko mpaka akakimbia, mpaka ameenda kule akaoa. Sasa miaka ile 14 ikaisha na miaka mingine anarudi na familia yake. Sasa amekuwa tajiri, ana mifugo na kadhalika na kadhalika. Yaani ni mtu na watendakazi na yani ni jamii sasa, sio kwamba ni mtu mmoja kama alivyokimbia. Kwa hiyo alikuwa anarudi kwenda kukutana na ndugu yake. Akiwa njiani, malaika wa Mungu akakutana naye. Naye Yakobo alipomuona alisema, hili ni jeshi la Mungu. Akapaita mahali pale Mahanaimu. Akapaita mahali pale Mahanaimu. Basi Yakobo akapeleka wajumbe mbele yake kwenda kwa Esau nduguye mpaka nchi ya Seiri katika nyika ya Edomu. Akawaagiza akisema, mwambieni hivi bwana wangu Esau, hivi ndivyo asemavyo mtumwa wako Yakobo, nimekaa ugenini kwa Labani na kukawia huko hata sasa. Nami nina ng'ombe na punda na kondoo na watumwa na wajakazi, nami nimepeleka watu nimpashe bwana wangu habari, nipate neema machoni pako. Mstari wa 6 anasema wale wajumbe wakarudi kwa Yakobo, walienda wakarudi wakisema, tulifika kwa ndugu yako Esau, naye anakuja kukulaki na watu 400 pamoja naye. Ndipo Yakobo akaogopa sana na kufadhaika sana, akawagawanya watu waliopo pamoja naye na kondoo na ng'ombe na ngamia wawe matuo mawili. Akasema, akija Esau kwa kundi la kwanza, akalipiga kundi litakalosalia litaokoka. Yakobo akasema, E Mungu wa baba yangu Ibrahim na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana aliyeniambia rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Tuna jambo la kwanza, Yakobo alienda, aliondoka akaenda. Njiani akakutana na malaika. Kwa hiyo jambo la kwanza alikutana na malaika. Na alikutana na malaika kwa sababu safari hii haikuwa ya Yakobo. Yaani hii safari ametoka huko sio yeye alitaka. Ni Mungu alimwambia nenda sasa, rudi, nenda kwa ndugu yako. Kwa hiyo tunaanza kuiona kwamba safari hii iliandaliwa na Mungu, haikuanzia kwa Yakobo. Na Mungu akamfungua macho akawaona malaika akiwa safarini, akiwa anaelekea kule. Kwa maana yake ni kwamba Mungu akiwa pamoja naye katika safari hiyo anaokwenda. Na ameenda sasa, amefika, ameshawatuma wale watu wake, wale watu wamesharudi wakampa taarifa kwamba wanakuja tena, anakuja na watu 400. Ndani ya Yakobo akiwa anayakumbuka yale ya kule nyuma ambayo walipokuwa na ndugu yake, kilichomsababisha mpaka akakimbia, akaona kwamba yamkini huyu anakuja kunimaliza. Akakumbuka. Yaani kuna kitu hapo alikumbuka kitu kule nyuma. Na kukumbuka kule nyuma kukatengeneza hofu ndani yake. Sasa hakuna kitu kinachoweza kumwondolea mtu ujasiri isipokuwa ni katika kile ambacho kilishapita tayari, katika ule ulimwengu ambao tulishaondolewa kule. Na hili ndio kanisa linatakiwa kuwa makini sana katika hili. Hali hii hata mimi imekuwa ama ilikuwa ikinitokea, lakini nilikuwa sijui kama ilikuwa inabeba athari kwenye maisha yangu ya wokovu. Na mpaka nilipokuja kufundishwa sasa na kuja kuelewa ya kwamba hofu Kwa sababu uko katika nchi ya ahadi, yani ushaingia katika mahali ambapo kuna amani ya Kristo isiyokuwa na hofu wala chochote cha uharibifu. Hofu haiwezi kumuingia mtu unless shetani ameyatengeneza mazingira ya kukukumbusha kitu kule ulikotoka. Sasa akisha kukumbusha tu, tayari anakuwa amekaa pale ready, wewe umuoni. Sasa mambo yanafanyika kazi katika ulimwengu wa roho. Akishakukumbusha tu akaona kwamba umekumbuka, tap, yuko tayari yeye kupindisha ule usukani. Akiona tu hofu imeingia, anageuza ule usukani. Ili anakuambia si ugeuke vizuri ndio uone vizuri hicho. Anakugeuza sasa. Kwa hiyo akishakugeuza unaanza kuona kama vile unaona film full. Yaani kukumbusha kwenye ufahamu. Ila sasa anakutengenezea mazingira ya kuona vizuri. Na jicho la kuonea hayo sio macho ya damu na nyama, ni moyo. Kwa hiyo unaanza kutazama kupitia moyo. Kwa hiyo utaangalia, atakutembeza kwenye zile scenario zote. Atakutembeza katika mizunguko na barabara za kila kitu alichokuwa anakuonyesha, atakutembeza, atakufikisha hapo, atakufikisha hapo. Akishamalizana na wewe, unapokuja kuelewa nini kinaendelea, ashakurudisha pale kwake. Kwa hiyo unaanza kuishi sasa kwa hayo ambayo yaliyokuingizia wewe hofu. Ule ujasiri uliokuwa nao huku unakuwa haunao tena. Sasa unakaa mahali unasikia kwamba mimi kwanza nimeokoka si nani. Unataka sasa kuwa katika ile hali uliyokuwa nayo, unaona tayari ushaikiwa blockage. Ukuta ushajengwa. Shetani yuko very fast. Sisi kanisa hatumjui shetani. Huyo Mungu aliyetuokoa hatumjui, na huyo shetani ambaye ni adui yetu hatumjui. Sasa ndio maana tunatembea kama vile tuko kwenye jangwa fulani. Tunayumba bila kuelewa tunaendaje, lakini shetani yuko very fast, yuko speed kuliko unavyoweza kufikiria. Nasema yuko speed kwa sababu gani? Shetani alikuwa malaika, na malaika wana speed. Speed ya malaika sio speed inayoeleweka. Na hivyo ndivyo ambavyo mwanadamu alitakiwa awe. Nakumbuka darasani nilifundisha hivyo. Ndivyo mwanadamu alitakiwa aishi hivyo kabla ya anguko. Spidi ambayo ya ufahamu na akili tunaotakiwa kutembea nayo ama tunaotakiwa kuishi nayo, kutembea nayo ni spidi kali sana ambayo sasa hivi hatuna. Kwa lugha nyepesi naweza nikasema hata yule anayeonekana ana akili sana ni zezeta mbele za Mungu. Ni zezeta kwa sababu hawezi kutembea katika jinsi ambavyo alikusudiwa kutembea ama kuwa ama kufanya hivyo, kwa sababu ilishaondolewa wakati wa anguko. Ila kwa kanisa ndio inatakiwa irudi tuishi nayo. Sasa kwa sababu kanisa tayari shetani ana michezo yake hiyo anayoifanya, mimi nimeonyesha huu mmoja tu. Akishakuingizia hiyo hofu anakurudisha tu pale vizuri tu. Ana wafungwa wengi sana amewakalisha huko kwenye kambi yake. Waliookoka wanasema wameokoka, lakini wamekaa pale. Anawachezea. Ni kama vile mazezeta wamewekwa pale kusema wewe. Si mnaona mazezeta wanavyokuwepo vile hawana akili. Mtu anaweza kufanya nini na yeye anafanya nini? Yaani kama vile wajinga wamekaa hapa. Ndivyo shetani anavyotuchezea. Kwa hiyo unakuta anafanya, akitaka kufanya haya, nenda huko. Nenda kafanya hivi. Unaondoka. Kama ni zinaa unaenda kufanya zinaa. Alafu unakuja unasema kwamba wewe nilianguka, shetani alinini. Shetani hajakufuata kwenye ile kambi ya Mungu, ila wewe ndio ulirudi kwake. Kwa hiyo sasa ndio maana anafanya hayo. Maana kwamba nenda kaibe. Unatoka mara umeingiwa na tamaa, mara ufanye hivi, mara ufanye hivi. Tena kwambia nenda kaibe, anajua akikwambia nenda, yani akwambia nenda kaibe kwenye mfuko wa mtu. Atakwambia, atakuletea pesa yeye mwenyewe. Atakupa pesa. Wewe si uko kanisani umeokoka? Si unajua umeokoka? Atakuletea pesa za baraka. Kama ni kazi unafanya atakufanikisha. Kama ni kupewa utapewa. Na utaona ni Mungu amefungua milango, ila zimetoka kwake zikiwa na mtego mbele yako. Akisha kukabidhi sasa. Sasa mimi hapa nitatoa fungu la kumi. Hapo nafanya hivi. Utaona tu ni upepo ataupitisha hapo. Hakuna kitu utatoa kwa ajili ya Mungu. Yaani ile kanuni ya Mungu hautaweza kuitimiza kupitia hizo. Why? Kwa sababu haitoki kwa Mungu, inatoka kwake. Kwa hiyo na wewe atakutengenezea mazingira ya kukuzuilia. Akishakuzuilia Sasa si anakutumia huyo? Si anakufanya anavyotaka? Na mtu anakaa anaona ni jambo la kawaida. Sio la kawaida. Kuna vitu vidogo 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 ambavyo huwa anavitumia, na nafasi ya kuvizungumza, tutakuja kuvizungumza huko mbele, lakini anavitumia ila sisi hatujui. Kwa sababu gani? Tunatazama kule mahali tulikuweko kwanza. Kwa hiyo kwa sababu naendelea kuona, naendelea kuwaona wenzangu, kwa hiyo mimi nafikiri kwamba niko kule. La msingi, ili niweze kujua ya kwamba ushindi wangu uko mikononi mwangu, lazima nitambue niko wapi. Lazima nitambue mimi niko wapi. Mimi lazima nijue niko wapi kila iitwapo leo kwenye maisha yangu ya wokovu. Mtu asije akakudanganya kwa chochote kile ambacho utakachokiona kinafanyika kwenye maisha yako. Hatuhesabiwi kwa sababu kuna vitu vinafanyika. Tunafahamu kama ni miujiza, shetani ana miujiza yake. Chochote ambacho Mungu anafanya kuna counterfeit. Kuna cha uongo ambacho shetani huwa anafanya. Na watu wengi wanaishi kwenye kile kilicho cha uongo. Alafu pasipo kujua mtu anaendelea kukaa na kubakia kwenye kambi ile. Matokeo yake anaendelea kuwa mtu wa kustruggle, kung'ang'ania ushindi ambao ulitakiwa ukae kwenye mikono yake. Kwa hiyo kila itwapo leo kuna watu wanaishi kwenye wokovu. Na hili sasa kanisa unisikilize vizuri, kama uko hapo utoke hapo leo. Kuna watu wanaishi kwenye wokovu wakiwa hawako kwenye wokovu. Nikiwa ninamaanisha kwamba kwa jinsi ambavyo tulitakiwa kuishi kwenye wokovu huo sivyo tunavyoishi, kwa sababu kila anayeishi kwenye wokovu ana kitu anakichuchumilia. Sasa kabla hujafikia hivyo vyote, siku moja utajikuta kuzimu. Maana maisha yako yatakatika hapa duniani. Utajikuta kuishi kwako kumeisha, na utajikuta hujafikia yale uliyokuwa unataka kuyafikia, na utajikuta umekatika. Na ukisha katika, unakokwenda sasa ni wapi? Kwa nini? Kwa sababu ndani ya kuishi kwenye wokovu, ambapo ndio mimi niweze yani niishi wokovu nikiwa ndani ya wokovu. Ndani ya wokovu kuna kitu kinaitwa utoshelevu. Ulioko ndani ya wokovu hauhesabu vitu vya duniani. Utoshelevu ulioko ndani ya wokovu hauhesabu utajiri nilionao. Utoshelevu ulio ndani ya wokovu hauhesabu mwanadamu awaye yoyote kuniwezesha mimi kuweza kusimama. Utoshelevu ulioko ndani ya wokovu unanihitaji mimi kuweza kuutambua, ili nikishatambua nikaishi nikakubali na kuishi kwenye utoshelevu huo, ndipo nitakapoona sasa kila kitu. Yani hivi, kila kitu ulichokuwa unakifukuzia hutakiona tena mbele yako. Kuna mtu anaelewa mimi nasema kitu kwamba kuna magari sio kwamba hayataonekana duniani, yapo yanaendelea, hayatakuwepo mbele yako. Kuna wanaume waliokuwa wanafukuzana nao wamejaa tele, lakini hawataonekana mbele yako. Fedha ambazo zimejaa duniani lakini hazitaonekana mbele yako. Zile ambazo zitakazoonekana mbele zako ni zile ambazo zinatoka kwake yeye ambaye wewe unaishi ndani yake. Kuna mtu ananielewa mimi nasema nini leo? Natamani tuwe katika mwanzo huo. Sasa kuna watu wanaishi kwenye wokovu, kila anavyoishi, kila hatua yake ana kitu. Kila hatua anayokanyaga kwenye wokovu ana kitu anataka kifanyike. Unapotea, maana kila mahali unapokanyaga ukielekea huko ndiko unakoshuka bondeni. Kila siku unapotembea kwa namna hiyo ndio unashuka bondeni. Ninataka kusema na wewe, Mungu yupo na Mungu anaweza kusimamisha. Mimi nimemthibitisha, nimemuona katika hayo. Na kila wakati nilipotetereka katika hayo, nilijikuta naingia kwenye uharibifu mkubwa tena mbaya. Lakini siku nilipofanya maamuzi, nikaamua kukaa ndani ya wokovu, nikiwa naishi kwenye wokovu, nilimuona Mungu akiwa Mungu katika maisha yangu. Pesa ambazo nilikuwa nikizifukuzia, sasa hivi mtu asinieleze habari ya pesa, kwa sababu mimi sina pesa na sihitaji pesa, ila pesa zinanihitaji kwa sababu zina kazi ya kufanya kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo zinapohitajika lazima zitaletwa kwangu ili zifanye kazi yake. Mimi sihitaji pesa kwa sababu sina kitu cha kufanya na pesa. Wakati huo nikihitaji pesa nilikuwa na mambo yangu mimi ya kufanya na pesa. Sasa hivi sina mambo yangu ya kufanya na pesa, ila Mungu ana mambo yake ya kufanya na pesa. Kwa hiyo pesa Lazima itaagizwa, itakuja kwangu. Sinaga haraka na pesa, sina stress na pesa, sina usumbufu na pesa. Ndio maana hata hao niliwaambia nikasema msimuulize mtu yeyote aliyeahidi sijui nini nini, msimuulize mtu pesa, maana pesa ina mkondo wake inafuata. Kama Mungu amekusudia pesa hiyo ije, itakuja tu. Ana njia zake za kuleta pesa. Tusikabe watu koo, waacheni watu wataleta pesa. Mungu atawakamata katika ataleta pesa, kwa sababu yeye Mungu anakusudi na hizo pesa. Lakini wewe ukizifukuzia ni kwa kusudi lako, ni kwa kusudi lako. Na kama ni kwa kusudi lako, zimebeba mtego mbele, zimebeba mtego mbele ya maisha yako. Na huo mtego utauona leo, utakuja kuuona baadaye. Wakati umesimama bado unatazama kule mbele, ukiwa unaiona ile nchi ya ahadi, nchi ambayo wewe ulifikiria uko ndani, kumbe hauko ndani. Shetani akishakutengenezea mazoea, akakulewesha na ule mvinyo wake, ndipo atafika mahali ukishalewa atakugeuza. Akishakugeuza hautaona tena ile nchi, hautaona tena kule mahali, utaanza kulowea kwenye hayo ya mahali hapo, kwenye hayo ya nchi hiyo, kwenye hayo ya kambi hiyo, kwenye hayo yaliyo ya shetani. Ndio leo ukimwona mtu anaishi maisha ya dhambi, wewe usishangae. Usiseme mimi siokoki tena, mimi sikai kwenye wokovu, kama ni hivyo hata pale kanisani siendi tena. Ni kwa hasara yako, kwa sababu unatazama watu. Wewe unamtazama nani kwenye maisha yako? Ushindi wako uko kwenye mikono yako. Wewe unaona nini katika maisha yako? Mungu ameweka nini katika maisha yako? Mungu ameweka nini mbele yako? Ambaye huko anakokupeleka wewe ni peke yako unaenda, hauendi na mtu. Hata mimi huendi na mimi, mume wako huendi naye, mtoto wako huendi naye, peke yako unaenda. Na kama ni peke yako unaenda, basi ng'ang'ana ufike hapo mahali uweze kuona ushindi wako ukiwa kwenye mikono yako, ndipo utakapoanza kuishi wokovu. Haya maisha mengine watu wana struggle. Ndio maana siku mbili tatu mtu ameshakuwa kitu cha ajabu. Siku mbili tatu ameshakuwa kitu cha ajabu. Tunatakiwa tuwe constant, tusimame, tuwe mahali ambapo hakuna anayekuteteresha. Mimi nina msemo huwa anasemaga, hata watu wote wakisema wewe umekaa vibaya, nasema ni sawa, nakubali. Nyinyi nendeni mnakoenda, mimi nitabakia hapa. Wakisema mimi ni mbaya, nasema nauza sumu haswa. Tamuuzia shetani sumu, ndio maana nasema mimi ni mbaya. Na kwa sababu umekubali kukaa na shetani, ndio maana unaona mimi ni mbaya. Lakini hapa siondoki, katika hili siondoki, katika mambo ya Mungu siondoki, kwenye kanuni ya Mungu siondoki, nitabakia hapo hata kama ni peke yangu, kwa sababu mbinguni naenda mimi, siendi na wewe. Sasa usiniletee za kuleta. Lakini nyinyi mnashindwa kwa sababu hiyo. Huyu amekuletea hiki, tayari masikio popo. Huyu amekuletea hivi, tayari masikio popo. Hauendi na mtu. Safari yako ya wokovu inakutegemea wewe. Na kama huwezi kuwa na stand, kama huwezi kuwa na msimamo, ninakwambia njia yako ya kuteremka kuzimu ni nyepesi kuliko njia yako ya kuingia mbinguni. Ulishapoteza dira, na kama ulikuwa unaelekea huko, leo ukafanya maamuzi ya kubadilisha nyendo zako, kubadilisha na kufanya maamuzi. Mimi kila mtu akisema mimi na waseme na wafanye, mimi nabaki hapo hapo. Wamenishindwa. Wamenishindwa. Mpaka wanasema yule hawezekani, yule hamwezi. Ni kweli hawaniwezi. Kwa sababu ukishakaa upande wa shetani, utamwezaje Yesu? Huwezi. Huwezi. Na mimi nimeamua kusimama na Yesu. Haya, uliona lini Yesu akishindwa? Hawezi kushindwa. Tunashindwa kwa sababu tuna struggle kubeba ushindi, kuutafuta ushindi kwa Yesu. Hatutafuti ushindi kwa Yesu. Tunaishi na ushindi ndani yetu, tukiwa na Kristo akiwa ndani yetu. Kwa sababu Kristo ndio ushindi wetu. Ushindi wetu hautokana na kitu kingine kiwacho chochote. Siko hapa kusema mtu asiombe, lakini ushindi wako wamo wangu hautokani na maombi. Ushindi wangu unatokana na Kristo anayekaa ndani yangu. Kristo ambaye aliyeshinda anapokaa ndani yangu, whether shetani anataka ama hataki, kushinda nitashinda tu. Whether anaelewa ama haelewi, atalazimishwa aelewe ya kwamba Mungu ndiye mshindi, Kristo ndiye mshindi. Whether amekusudia ama hajakusudia, atakusudishwa aelewe na ajue na atambue ya kwamba Kristo hashindwi na kamwe hatashindwa. Hii nataka isinki, ikae ndani yako, ikae ndani yako, usiyumbishwe na usiyumbe.